Ngoma nzito nzito,
Jirani,
ngoma nzito nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito nzito,
Majungu hayaishi,
ngoma nzito nzito,
uniongelea we
ngoma nzito nzito.
jirani,
Ah, jirani, oh, nimekukosea nini? Mimi nawe ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Ugomvi na maneno chuma ulete masengenyo havifai, havifai jirani we.
usinifanyie mabaya, chuki majungu roho mbaya, havijengi, haipendezi, hivi mala vile nanipa wasama bule, havijengi, haipendezi.
Ngoma nzito nzito,
Jirani,
ngoma nzito nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito nzito,
Majungu hayaishi,
ngoma nzito nzito,
kuniongelea we
ngoma nzito nzito.
Lakini hapa kuna mtu hapa anakwenda kumlipa hata kama sina change yake.
jirani,
Naambia nataka nimpe kidogo.
ewe jirani.
Nisaidie change ndugu yangu, nivunjie vunjie bwana. Acha nichelewesha. Acha nichelewesha. Ah. Makame, mimi najua kabisa kwamba wewe unatafuta maisha ndani ya jiji hili. Lakini kuna utaratibu wako wa kuweza kukopesha pale gengeni pale. Wewe unauonaje? Huwezi kufilisi kweli?
Hasara ipo, lakini hasara ya kawaida tu. Sawa. Na ukizingatia mteja ukishamzoea, siku ana kitu unampa.
Lakini sasa nikwambie kitu. Kama leo unaamua kumkopesha huyu mteja wako uliomkopesha huyu, unaamua kweli kweli nyumbani kwake. Elewa kabisa huyu mpangaji amepanga katika nyumba hii. Mara kapewa notice kesho ya ghafla ghafla. Unafikiri je, anaweza akakumbuka kuja kukulipa wewe?
Huwezi jua, anaweza kalipa au akasahau vile. Yes.
Ila kwanza angalia kuna swali jingine hapa. Kwamba unaweza ukamkopesha mtu mwingine alafu anaweza akaenda kule matokeo akapata safari ya dharura. Akaenda kule safari ya dharura akakaa kule karibu muda mrefu sana. Wateja kama wakiwa 10. Achili mbali hilo. Kuna malazi. Kuna kifo. Wewe unafikiri faida kweli utapata wewe kweli?
Swala la kufa na maradhi ni mipango ya Mungu. Na mimi mtu akiondoka na deni langu ujue, kakusudia asinilipe, basi asinilipe dunia, hata nilipa ahera. Sawa bwana. Na hii ni tatizo, mimi wateja wangu tunawaamini na wakopesha na nilipa.
Mimi nimekuelewa kabisa. Lakini kuna kitu kimoja. Wewe vile vile mimi nakuona sana huruma wewe. Wewe vile vile kabisa biashara yako unafanya vipi? Je, huku gengeni unakwenda unakopeshwa sokoni?
Miskopi, nanunua keshi.
Sasa wateja kama hao ambao wanakuja kuchukua na kuja kukopa, wamekwenda kule wamepewa notice. Wakifika 10.
Hasara.
Mimi sitaki wewe upate hasara ndugu yangu sio. Unisikie?
Nakusikia?
Hey, mimi ndio maana nikasema kabisa huyu Makame. Sasa kuna swali jingine. Hebu jaribu nikuniweke wazi kidogo. Hivi ilikuwaje kwa hiyo mpaka ukaweza kumkopesha mke wangu pale?
Yaani bwana Simudi uzunguka kote. Umeja kongwe kwa mkeo. Mkeo alikuja pale, akaniambia pesa ulomwachia yeye haipoteza. Akaogopa kumchapwa, akasema ona mchapa wewe kama mtoto mdogo. Ikabidi mimi nistiri upate kula wewe na familia yako. Hasa kosa langu lipi nilolifanya hapa?
Hakuna kosa kabisa ulichokifanya. Lakini nakutahadharisha kitu kimoja. Wema siku zote unazaa dhambi. Unajua kabisa pale, yaani jaribu kabisa kuangalia. Wema siku zote unakuwa kuzaa dhambi. Wakati wewe umeweza kufanya jambo zuri tu la kuweza kumkopesha. Mimi nakuja pale gengeni nakuja kuniambia kwamba sijui deni lake kama mke wako sijui deni, hebu fikiri kabisa. Unamkopa huyu ni mke wa mtu unamkopesha hivi. Unafikiri mume wake atakufikiriaje wewe?
Hafu si hivyo tu. Anaweza akaja mtu mwingine akakujaza maneno mengi. Watu mnakuja kugombana bila kufikiria. Lakini kwa kuwa sasa hivi kwa mtu mzima na wajielewa. Leo umeongea swala zuri hapa. Umeona? Na uongea vizuri bwana, mpata kukuelewa kabisa. Tunakuelewa safi.
Makame ndio maana nakupenda. Nikasema ngoja nimweke sawa huyu Makame.
Aha. Bwasimudi. Bwasimudi.
Na
Ulikuelekea huku bwana. Mimi naelekea huku.
bwana ndugu yangu mimi nakwambia kabisa. Mimi neno hii yani. Unajua bwana mambo mazungumzo kidogo yamejaribu kunisababishia mpaka napotee kabisa. Baada ya kuelekea mkono huu naelekea mkono huu.
Safari njema bwana.
Haya Makame.
Haya.
Pale kwa kusubiri. Umefika muda mrefu eh? Bila shaka utakuwa umekamilisha kazi yangu.
Bila shaka utakuwa umekamilisha kazi yangu. Kwa hiyo umeniona mimi ni mwanaume wa kuyumbishwa yumbishwa hapo kufanyishwa kazi ambazo hazina kichwa wala miguu. Sikiliza nikwambie wewe. Mimi sio kuadi na sintofanya kazi yako. Tafuta mtu mwingine akufanyie.
Ngoma nzito, nzito.
Sasa umefuata nini hapa?
Kwa hiyo nataka kujua ni kitu gani ambacho kimenileta hapa eh? Nimeletwa na jambo moja tu. Nataka kujua ni upumbavu gani ulikuwa unataka kunieleza kuhusu Manka na si vinginevyo.
Sasa ili nikueleze, kazi yangu umeitimiza?
Si utafute mtu mwingine? Kwani lazima mimi?
Sina mtu wa kunitafuta. Benoni nikisema wewe ndio utakayefanya hiyo kazi. Na utake usitake hiyo kazi utaitekeleza tu.
Naamini nitafika, nami Mola atanipa.
Ngoma nzito, nzito.
Ah, kwa hiyo unataka kulazimisha eh? Unajaribu kuforce, si ndio? Yaani unifanye mimi daraja upitepite hapo juu ufanye upumbavu wako. Sasa sikiliza. Kama ni huo umbea wako kuhusu Manka sitaki kusikia chochote. Alafu na wewe usiendelee kunifuatilia, nitakuja nikutie makofi sio ya nchi hii wewe.
Subutu. Mimi si wa kutishika, yaani hata sikuogopi.
Ah, sasa endelea, endelea ndo utanijua mimi ni nani wewe, muangalie kwanza.
Ah, bwana Makame. Karibu. Karibu. Karibu sana.
Bwasimudi. Mimi kuja hapa nina tatizo. Sawa. Tena tatizo kubwa mno.
Karibu sana basi. Karibu hapa au twende ndani.
Hapana, hapa panatosha.
Ah, zungumza.
Si unakumbuka pale njiani nilipokupa chenji?
Ah, ndi nakumbuka wakati tupo nimetokea na kule. Nakumbuka pale uliponipatia chini. Mimi nakumbuka vizuri kabisa.
Sasa baada ya kukupa chenji wewe, nafika nyumbani najisa chenji kuta pesa zote zapotea. Sawa. Hasa nikajiuliza labda nilipokupa chenji pale pesa yaanguka au sikuanguka? Nikajisahau nikakupa zote wewe. Sawa, ndio maana nikaja kukuuliza.
Bwana Makame, mimi nafikiri naye mwenyewe umeniona kabisa pale. Dhidi ya ile change ambayo ulionipatia wewe, mimi sina change chini ile nyingine ambayo nimechukua. Inawezekana kitu kimoja. Wakati ulivyonipatia mimi change pale, unavyotiti mikono mifukoni, wewe ndio ukawa umedondosha ile pesa yako kwako. Kabisa kabisa.
Sasa cha ajabu pesa ile zote zapotea, lakini pesa ulionipa wewe mbona yabaki? Sona ibaki hii tu, lakini zingine zote hamna. Nalizika pamoja. Hapo ndo ninapojiuliza. Sasa sikia nikwambie. Na kama nimeangusha, mbona hukuniambia?
Hivi Makame, we mwenyewe unajua kabisa pati kumaliza ulivyonipatia mimi change. Mimi baada maneno yale kutindika tindikani bali mimi na timu za kwangu namna gani? Ukanusitu wewe mwenyewe. Uliponishitu mimi nikashitu. Kumbe nimepotea nji nikagali mimi naelekeza zangu hivi. Baada mimi tena nitajua vile. Sina ninajua mimi cha mbele huku mimi sijui kabisa chochote, mimi nakwambia ukweli.
Nakuomba kama pesa yangu umeipata bwana, naomba unikabidhi, maana ile ndio pesa ya biashara.
Ndio pesa ya msingi. Sina chochote hapa. Na nitaishi vipi hapa mjini mimi kama sina chochote? Eh? Sije nikaathirika ndugu yangu hapa mjini.
Hapana bwana kama mimi kwa kweli mimi wala sijaiona kabisa hiyo pesa yako kwako. Sijaiona. Ningeiona mimi ningekwambia.
Haujaiona.
Sijaiona kabisa hiyo pesa yako kwako mimi.
Basi haina shida. Mimi acha nikuage nende. Acha nikuage.
Sikiliza Makame. Mimi najua moja kwa moja kabisa kabisa. Wewe umekuja hapo mguu wako uliokuja hapo uje kabisa kwa nia heri. Mguu wa shari umekuja kwangu mimi moja kwa moja. Najua kabisa mguu wa shari huu.
Usimsema mtu mzuri. Na mimi mtu mzuri. Hata zuri kwako. Naomba nikuage nende. Ge bwana.
Basi wewe nentu.
Naomba nikuage bwana.
Wewe nentu, nentu, nentu.
Ah bwana Simudi. Nashasha kwa hayo ndugu yangu. Nikuage bwana. Ila mimi pesa yangu haijaipotea. Sawa. Na sijaipoteza pesa namna hii hata siku moja. Nikwambie.
Ngoma nzito.
Wewe usitaki kunichimbi mimi mkwano bwana. Hivyo unanichimbi chimbi mimi mkwano namna gani? Kama kwenu unalingwe kwenu wewe umevukubali huko. Toto vivi niko toka huko. Mifaka maengi huko. Sisi kuna vibwa vibao, kibao, mabwawa na samaki samaki chungu mzima yapo. Mimi unafikiri wewe namna mimi sikuogopa kabisa kwa michi. Unanitishitishi mambo ya kitoto toto hapo.
Ah, jirani yo, nimekukosea nini? Mimi nawe ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Ugomvi na maneno chuma ulete masengenyo havifai.
Nini za kwako bwana wewe?
Ah, havifai jirani wewe.
We. Ishia huko huko sije ukaleta miguu yako hapa nikakuvunja vunja wewe.
Kwanza huo ujeuri wa kuthubutu kunistopisha mimi umeutoa wapi?
Wewe hujui eh? Ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa ofisini kwangu? Nilishakwambia mimi na wewe mambo yetu yameisha. Tulishamalizana, unataka nini hapa?
Beno, mambo yetu bado hujayamaliza. Na kama yangeisha mimi nisingesogea hapa.
Wewe mimi unanidai? Unanidai? Ni kitu gani unataka?
Ina maana ujue ninachokifuata mimi hapa? Yaani kama ungekamilisha hiyo kazi yangu mimi usingeniona hapa ofisini kwako.
Kwa hiyo ni lazima. Si utafute watu wengine wa kufanyia hiyo kazi. Mimi sio kuadi, nilishakueleza.
Beno, nishakwambia mimi sina mtu mwingine zaidi yako wewe, na wewe ndio wa kunifanyia kazi yangu. Yaani utake usitake hiyo kazi utaifanya tu.
Wewe unijue, wewe una matatizo wewe. Mimi nimeshatishwa na watu wenye mbavu zao. Wewe mtoto wa kike unakuja kunichimba biti hapa wewe mimi wewe.
Sasa kwa taarifa yako ndio utakapojua kama mimi mwanamke au mwanaume, au wewe mwanamke au mwanaume.
Inajulikana mimi ni mtoto wa kiume tu. Wewe.
Utakapojua kama mimi nimetokea kusini au la.
Na sikio likizidi kichwa basi siku moja kiraka kitazidi suruali. Alafu tutaona inakuwaje.
Unitishi kwa lolote.
Chapa zako mwendo wewe bwana, una sera wewe.
Unapenda ugombanishi, nigombane na mke wangu, na kuona unanyata, uishi kunichunguza, eti nimekula nini, eti nimevaa nini. Lizika na ulicho nacho wewe, pambana na hali yako jirani.
Makame. Makame, Makame, Makame. Huwezi kunichezea mchozi huu wakati natizama macho hivi hivi. Haiwezekani. Umelikoroga. Lazima ulipe. Tena kabisa hii viti ambayo unaichokozi siwezi kukubali kabisa. Siwezi kufa kikondo hivi hivi najitizama kwa macho yangu. Umechokoza vitu wakati unakaa nyumba ya makuti. Usicheze na kibiriti kabisa.
Naamini nitafika, nami Mola
Nzito,
Haiwezekani. Mimi kama nilichukua hii pesa ya kwako wewe. Wewe ndio umekuja kukomoja kwa moja hata za kwangu zote umechukua. Hapana. Huwezi kuchukua shilingi 5,000 yangu hivi hivi kabisa. Mimi naitizama hivi hivi kabisa ile yenyewe ya ngama hii. Hivi TV havini mwisho.
Ngoma nzito, nzito, ngoma nzito, nzito.
Jirani, nimekukosea nini?
Afadhali nimekuona Manka.
Ndio salamu ya kwani.
Samahani, nakuomba mara moja.
Hebu niambie na kusikiliza.
Manka, unajua ninakuheshimu sana na sitaki kugombana na wewe.
Kwani mimi nina ugomvi na wewe ndugu yangu?
Lakini vitendo anavyofanya huyo bwana wako anakudhalilisha sana.
Ananidhalilisha? Anadhalilisha nini tena? Mbona sikuelewi? Basi ongeni nikuelewe ndugu yangu.
Yaani Beno amemaliza hapa mtaani kote, kaona haitoshi, anafikia stage ya kuja kunitongoza mimi Beno.
Yaani anakutaka mpaka na wewe pia? Yesu na Maria. Na matatizo gani huyu mwanamme?
Sasa nasema hivi, nenda ukamwambia akome. Tena mimi si mwanamke wa kuchezewa. Kama alikuwa anakachezea hao wanawake wengine, lakini sio mimi. Yaani nitakachomfanyia hicho kitu hatosahau katika maisha yake. Tena ukamwambie kabisa.
Haya.
Kuniongelea we jirani,
Ewe jirani, jua mimi napenda amani yo, ugomvi wa ndani ewe unakuhusu nini?
Hivi wewe Beno,
Si uchawi si ndumba, nimepewa na Muumba.
kwa unapenda kunidhalilisha mimi kila siku?
Ukikesha kwa waganga sitokosa mimi ya.
Ni kitu gani tena kimetokea huko Manka?
Yaani umeona uchafu mule ndani, umevuruga, umeona haitoshi.
napenda ugombanishi, nigombane na mke wangu, na kuona unanyata, uishi kunichunguza, eti
Sasa hivi hata mpaka kwa majirani. Hivi wewe ni mwanamume wa aina gani?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja Manka.
nimekula nini, eti nimevaa nini, rizika na ulicho nacho wewe,
Unajua wewe mambo yako wewe unakurupuka tu, hata ufanyii uchunguzi ukaelewa jambo. Yaani kila unaloambiwa unaweka hapo kichwani mwako tu.
Kwa hiyo yote yanaongelewa huku mtaani unasingiziwa eh?
pambana na hali yako jirani,
Kwa hiyo Manka, ni kitu gani ambacho wewe umeshawahi ukifanyia uchunguzi ukaona hapa kitu hiki mimi nimekufanyia hapo wewe makosa?
jirani,
Eti kitu gani? Sikia nikwambie Beno. Mambo unayoyafanya mpaka kwa majirani mimi nimeshayasikia na sijayapenda.
nimekukosea nini?
Unanielewa eh?
Majungu hayaishi,
Yaani wewe unaenda kumsikiliza huyu mnafiki mchunganishi hapa mtaani, wewe unaweka hapo akilini vitu anavyokuambia.
niongelea we
Wewe unamsikiliza kabisa Mwatanga eti alichokisema ndo unakiweka hapo kichwani.
jirani, usinichukie kisa changu kidogo, ndugu mna visa kuza madogo, sisi sote ni Watanzania,
Ehe, hapo hapo. Kumbe mpaka Mwatanga, unajua kumbe ni ukweli anaoongelewa, si ndio? Unampiga mpaka Mwatanga. Hivi wewe ni mwanamume wa aina gani wewe? Eh? Sasa sikia nikwambie. Hii tabia yako nitakuja kuikomesha mimi.
Yaani wewe Manka umefikia hatua hiyo unagusa ili shavu kabisa wewe.
kabila letu ni moja, paswi tutengane, wote wa baba mmoja.
Manka unanipiga mimi kofi wewe. Kwa hiyo una force sasa unataka kuziona sumu zangu mahali zilipo, si ndio eh?
Chukia nini wewe, unaumia nini wewe?
Kumbe ushajua eh?
Eti kisa kumpenda yule, chuki zako kwangu ni bure.
Kama leo nimegusa shavu, nitafanya kitu kingine kibaya. Kwenda huko.
Chukia nini wewe, unaumia nini wewe?
Manka. Manka. Manka utakula jeuri yako pumbavu, mwangalie wewe.
Eti kisa kumpenda yule, chuki zako kwangu ni bure.
Papasi mkubwa wewe, mbururu kabisa wewe.
Hisia zangu na mawazo zimefika kwake, umelibeba pendo langu kama mbeleko.
Mbururu wewe.
Na najituma siku na mchana nifanikishe malengo, ndoto zangu zifike pale napotaka, naamini nitafika, nami Mola atanipa. Naamini nitafika, nami Mola atanipa.
Ngoma nzito, nzito,
Jirani,
ngoma nzito, nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito, nzito,
Majungu hayaishi
ngoma nzito, nzito,
kuniongelea we.
Ulicho mkisahau?
Hakuna kitu yote nilosahau hapa. Lakini tu dada, kuna tatizo moja hivi, kuna jambo langu moja la msingi ambalo nimeona tu nije hapa tuweze kuliongea. Unajua sister, katika yale matatizo yangu niliyokuwa nayo, na uhakika kabisa hakuna mtu yoyote anayeyajua kiundani isipokuwa ni wewe. Halafu hata hivyo, naamini hakuna mtu yoyote atakayeweza kumaliza hayo matatizo yangu ila ni wewe. Nakuomba dada, huko nyumbani moto umewaka, nakuomba ukanitulizie huyo Manka. Naomba tu nisamee kwa kweli.
Beno. Yaani nilikwisha nikakwambia mimi ndio mtoto wa kusini. Na nimeaga kwetu. Sikukurupuka mimi kuja mjini huku. Eh? Yaani hapo ndio utakapojua kwamba kwa nini niliitwa Shonganya. Yaani ilimotanga jina la ugali tu.
Naamini nitafika, nami Mola atanipa.
Ngoma nzito nzito,
Upo Beno?
Sawa dada Ashoa, mimi nimekuelewa, lakini mimi si nilifanya makosa na kuomba tu nisamee. Nisamee dadangu, napata shida, yani sina amani huko nyumbani kwangu kabisa yani.
Beno. Yaani nilikwambia kwamba ndo ninaanza kuwasha moto. Sasa ninachechea kuni zinaanza kufuka moshi, hata moto bado kuwaka, unaanza kuhangaika namna hiyo. Je, huo moto ukiwaka?
Dada Ashoa, hebu achana na habari za huo moto tena. Mimi niko tayari kufanya kazi yako, naomba tu nisamee. Yaani ikiwezekana hizo kuni tuzitoe kabisa, tuzimwagie hapo na maji, huo moto uzime kabisa. Nafanya kazi yako muda wote unaotaka. Kwa jina Angai na kuapia hivi, mimi nitakusaidia. Nitulizie Manka kule nyumbani, ananipa shida sana.
Labda nikuulize kitu kimoja. Hivi kazi yangu na kazi yako ipi iliyo nkaanza?
Ya kwako?
Basi fanye kwanza hiyo ya kwangu, alafu ya kwako itafuatia.
Ngoma nzito nzito,
Jirani,
ngoma nzito nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito nzito,
Majungu hayaishi
ngoma nzito nzito,
kuniongelea we.
ngoma nzito nzito.
Simodi, naomba hela ya chakula au umeniwekea mezani? Simodi,
Nakusikiliza.
si nimekuambia naomba hela ya chakula?
Sikiliza. Nenda kachukua na kuchukua hela.
Beno, inakuwaje rafiki yangu?
Nakuwa bila kuweka mbolea, alafu wewe chali una mambo ya kibwege sana wewe.
Ah bwana wewe, majibu gani hayo unaonijibu mimi rafiki yako? Ah, njoo bwana uje unipe hela yangu bwana.
Alafu hapo songelea habari ya hela, unafanya mambo ya kijinga jinga, alafu mimi nakuvumilia, unaleta leta mambo yako ya kizembe zembe hapa wewe.
Sikiliza bwana wewe, njoo nipe pesa yangu ujue. Ujue siku zimeenda, leo siku gani ujue?
Yaani wewe unakuja unafanya fanya mambo yako ya kijinga, unaniachia mimi msala, alafu unakuja unatulia huko hauna hata kwere.
Kivumbi. Kivumbi gani nimekuachia kwako?
Wewe umekuja unafatafata nyama, uliambiwa mimi nina bucha la nyama.
Ha. Yaani rafiki yangu hilo sana ndio umekasirika.
Kwa hiyo unaona kawaida, si ndio?
Wewe si ndio uloniambia kwamba leo shemeji yako anapika nyama, anapika mapochopocho.
Si nimekuja kula nyama.
Sikiliza wasechari yangu, mambo yako ya kukurupuka tu kama chafya, unakuja unaharibu mambo ya watu huko, unaniacha mimi msala alafu unajifanya uelewi chochote.
Ndio unanikolomea namna hiyo, umenitunishia mbavu zako namna hiyo.
Ndio nakukoromea, ndio wewe unatakaje?
Ah, masiala bwana hayo.
Ngoma nzito nzito,
Jirani,
ngoma nzito nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito nzito,
Majungu hayaishi
ngoma nzito nzito,
kuniongelea we
ngoma nzito nzito.
jirani.
Ah, jirani oh, nimekukosea nini? Mimi nawe ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Ugomvi na